Hello guys, my name is Kigodathecreator and today on my YouTube channel tunaenda kuzungumzia ni jinsi gani unaweza ukatengeneza thumbnails nzuri kwenye YouTube channel yako ambazo zitakuongezea views na subscribers katika channel yako. So kama wewe ni content creator ama ni YouTuber, stick around mwanzo mpaka mwisho ili uweze kufahamu ni namna gani unaweza ukatengeneza thumbnail ambazo zinakuwa ni eye catching na zitakuwa zinawavutia viewers kuweza kuclick video yako na kuweza kufanya video yako iweze na kuwa na click through rate kubwa, kuweza kuwa recognized na kuwa pushed na YouTube algorithm, kuweza kupata more views na more subscribers. So stick around mwanzo mpaka mwisho. Na hii tools ambazo ninaweza kukupa ni AI tools, means unaweza ukagenerate your thumbnail kwa muda mfupi zaidi bila kutumia nguvu yoyote ile. So hizi tools ninazokwenda kukupa ni AI tools na ambazo zipo very free, mtu wote anaweza akatumia, uwe tuna access ya internet na Google access, unaweza ukagenerate YouTube thumbnail within a second. So stick around. So AI tool ambayo ninaweza kuzungumzia leo inaitwa Ideogram. Ideogram hii ni AI ambayo imeanzishwa kuweza kugenerate idea tofauti tofauti kulingana na unavyofikiria na unavyowaza, inaweza kugenerate kile kitu ambacho unakihitaji. So Ideogram unaweza ukagenerate different pictures, unaweza ukagenerate thumbnail na vitu vingine tofauti tofauti kama unataka kugenerate vitu vya kufikirika. So utakachofanya ni kuandaa idea ya namna ambapo unataka thumbnail yako iwe, uta include rangi ambazo zitakuwa kwenye thumbnail yako na any action ambayo unataka ionekane katika thumbnail. Let's say unataka kuonyesha mtu yupo anaonyesha a certain reaction, pia unaweza ukafanya hivyo kupitia Ideogram. So utakachofanya ni kuingia Google au kwenye Chrome, uta search Ideogram AI na itatokea. The only thing utafanya ni click katika hiyo website na kuingia ku sign in ili kuweza kupata hiyo nafasi ya kugenerate your thumbnail. So utakapoingia kwenye hii website utapata nafasi ya kugenerate hizo images au thumbnails kulingana na unavyotaka. Vile itakavyokutokea baada ya generation, una uwezo pia wa kuirekebisha kwa kuongeza maneno ya kitu gani unahitaji kiwe added katika thumbnail yako. Utakachofanya, utaingia kwenye prompt, utaongeza details za namna gani unataka thumbnail yako iweze kutokea au iweze kuonekana. Thank you so much for watching this video. Thank you so much for your time, na ningependa kukaribisha katika YouTube channel yangu. The only thing you need to do ni kusubscribe ili uweze kupata more videos and more things are to come in this YouTube channel. Just subscribe.